Oya, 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 mambo vipi, mambo vipi? Kama huja subscribe kwa channel hii, kumbuka usubscribe in 1 2 3 4 5. Subscribe, subscribe. Hii ndio ile channel ambayo inakuletea story smart smart ya story poa poa sana hapa Bahrain. The only channel in Bahrain bringing inspiring story for all of us from Africa. Inspiring story. Na leo basi tumepatana na mzee mmoja wapo TikTok. TikTok wanamjua kama Izzoodeboy. Unasikia? Izzo the Boy.
Yeah.
Nataka waambie watu wa TikTok pale wa subscribe, subscribe, wafanye ile mambo.
Yeah, subscribe.
Alafu sasa
Subscribe the channel. Zablon.
Loy Show, yeah?
Yeah, Zablon Loyal Show. Yeah.
Yeah. Basi kama huja subscribe, kumbuka tena subscribe. Izzoodeboy. Mimi nataka watu wajue sababu watu wengine wanakujua tu sababu weka Izzoodeboy the barista.
Yes.
Kila ukipiga video zako zile pale unakuaga uko online ukiwa unapiga mambo ya barista.
Niko kazi mimi. Niko kazi.
Hapa na pale, hapa na pale.
Yeah.
Nataka watu wajue ulianzeje mpaka ukafikia kuwa barista na hapa Bahrain. Na nawaambia hata jina lako kama kuna mtu kwa anaulizaga Izzoodeboy, Izzoodeboy, labda anaitwa Ramadhan, labda anaitwa nani, unajua unatokea wapi? Mambo kama hayo.
Okay. Kiukweli mimi naitwa Isaac Sande, Isaac Sande Ramuko. Natokea sehemu fulani hivi za Mombasa, Kenya. Place inaitwa Kisauni.
Kisauni.
Yeah.
Wakina John ni mshikaji wangu.
Nilizaliwa 001 huko na represent 001.
001.
So brother, mimi naweza kuambia mimi nimetoka mbali from far mpaka hapa mahali nimefikia, nashukuru Mungu. Nimepitia mingi, unajua saa maisha ni venye watu husukuma, unaelewa? So mahali mimi nimetokea kwenye background ngumu sana. Background yangu imekuwa ngumu sana.
Ngumu. Tunajaribu kuzilainisha, si ndio?
Maisha yamekuwa magumu sana. Mahali nimefikia saa hii nimesaidika, nimekuwa makanga, nimekuwa homeless hizo time zote zenye nimeishi, lakini mpaka saa hii nimefika hapa, nashukuru Mungu.
Alhamdulillah.
Yeah, alhamdulillah. Hii safari ya kufika Bahrain ilikuwa hata si dream yangu, lakini Mungu alisaidia nikafika hapa na nimeanzia kutoka kwa security mpaka barista venye mnani.
Security KK ipi au ipi?
No, mi nimeanzia security company, no, zone security.
Ya security Zone security.
Before in Bahrain ilikuwa inaitwa Sonar Security. Yeah. So tumetokea hapo nikafanya hapo mwaka mmoja na miezi 5.
Kwa mtu aliyeko kwa security usikate tamaa, ni mwanzo tu, mwanzo mgumu siku zote, si ndio?
Yaani mimi nitawaambia kitu kimoja, mtu mwenye yuko Bahrain sahi, mwenye ameingia sahi hajamaliza mwaka, sikate tamaa, kaya tulie. Tumeinspire watu wengi na tumekuwa nao na sahi ni mabarista, wengine wamekuwa machef. Unaona hapa kama tuko na Chef Zablon, niko na best yangu sahi amekuwa chef. Yaani mimi pia niko proud.
Anapiga koti ile swafi.
White kabisa, yani kama vile Chef Zablon hapa mwenyewe, yani akiwa kama yuko kwenye mitambo yake.
Safi safi. Ndio ili watu wajue kwamba hii channel ni inspiring.
So tumetoka kwa security, security imekuwa ngumu, Wahindi wametuumiza, wametufanya nini na nini na nini, lakini bado tumesimama strong. Mimi naweza sema hivi, mimi sijawahi ku give up hata siku moja.
Give up si option.
Yeah, huwezi ukigive up baba, sioni kama utakuendelea na maisha. Wengine unakwambia ame give up, anasikia kurudi nyumbani, mwingine anasikia kujiua, mwingine anasema wacha nishikwe na polisi. Sio poa, sio poa hiyo.
Nirudishe, si poa. Au mwingine anaingia kunywa pombe sana
Tuko na wengi tumewaona huku wamekuwa hivyo walevi, wanataka guide and counseling pia. Tuko hapa sisi tu inspire wenzetu.
kabisa.
Umeona?
Na ushafika hapa ni kukomaa.
Lazima ukomae. Nyumbani umekomaa na hapa kwa nini usikomae?
Ukakomaa. Ukakomaa pale security, then mwaka mmoja baada
Baada ya mwaka moja nilijoin, ilikuwa ni housekeeping fulani hivi nilipata, lakini hawakunipatia visa. After 4 months nika resign. Nilikuwa naona miezi inaenda vibaya, so ndo nikajoin barista. Nilienda interview. Kiswahili yako yenye inakuokoa. Kila mtu anaendaga interview.
Kiswahili.
Mi naona watu wengi, hata mi pia interview ilikuwa kwangu ngumu mara ya kwanza, lakini saa hii hata interview yote naweza enda hivi nisimame, naona niko sawa, kwa sababu nimekuwa na uzoefu wa interview.
Kwa hiyo nenda kwenye interview hata usipopata kazi na usipopata nenda.
Na kuambia mimi nilikuwa naenda interview nisikilize maswali yenye nitaulizwa, na sikuwa barista, lakini sasa hivi ni barista, na hata mtu akisema anakataa anakubali, mi ni barista sasa hii.
Na kazi unaichapa, maua unayachapa vizuri, latte zinatoka kama kutoka.
Kazi na chapa, customer wana appreciate, na customer service yako pia inafaa iwe muhimu sana.
Wanafurahia, wanasema
Lazima usmile kidogo, uwe mchangamfu, ndio maana uwe na story story, customer kuja hapo anasikia raha.
uwe na story story.
Yani ukienda kwenye page yangu Izzoodeboy TikTok, yani unaweza,
Hapo TikTok Izzoodeboy. Mfuateni sana, mfuateni sana. Kila siku anakuaga na video hapo za live akiwa kwa kazini. Mgeni akikuja pale bado anaonyesha.
tunawakaribisha sana, kujeni hapo Izzoodeboy, unaweza hapo hivyo, unaweza fika hapo unipate niko hapo hivyo.
So tumeendelea mpaka saa hii safari yenye tunaendelea nao, nashukuru Mungu mpaka hapa tumefika. Na challenge bado hatukosi challenge kwa sababu tunapigana vita. Kila mtu anataka kuonekana yeye yuko wapi, yuko juu.
Yuko juu. Kwa hiyo si ndio umeishia kwa basi? No. Labda sasa nataka uende roster, utoke roster uwe trainer, utoke trainer uwe manager, utoke manager uwe corporate.
Bado lazima upande uwe na vitu za kufikiria, lazima wide up. Bila ku wide up baba huwezi. Nimekuwa na watu tumewacha security, ni kuwako hapo security na tulikuja na wao kwa sababu hana nini, hataki kuongea.
Hataki kupiga.
Usikuje huku ukalala baba, huku kama ni Bahrain, kuanza Bahrain ni nchi nyingine fresh sana.
Nchi nzuri sana. Ukimaliza miezi ya mwaka wako ule mmoja, unaweza ukajitoa taratibu.
Mwaka moja una resign polepole, unatumia akili. Mimi watu wangu wa ofisi walikataa kunipatia passport, walikuwa wanakataa kunipatia passport yangu, lakini nilitumia nini?
Unaongea vizuri, unaongea nao vizuri. Ndio? Akili. Hamna kugombana nao.
Sikubishana nao kelele, ele mare narudi, tunaitikia tu, oi, mmepata koli yangu.
Hapana, ile marai. Hapana, narudi na mai.
The last day walinipigia simu wenyewe wakanambia kujia passport yako iko ready, na walikuwa wataki nayo,
Na kamshahara kako kale kama kupatia kamwisho akakupatia pia.
na nikapatiwa posho yangu kidogo, unakula kitu kidogo, wana appreciate pia vitu kama hizo.
Safi. Mimi unajua watu wengi walioko hapa Bahrain wanazanishia kwamba maisha ni marahisi, au ukikuona unakuwa na maisha mazuri pale, unapiga masaa yako 8, mwingine anapiga masaa 12. Hii channel ndio nawaambia mtu anaye subscribe kwa hii channel, hii channel inaleta story kama za kwako hizo, story kama za Zablon, story za kama za Crime Scene KV, Steven, eh?
Yes. Yeah. Tuko hapa wengi sana.
Yaani tunaleta hizo story ili watu waweze kuwa inspired na watu waone kwamba never give up.
Never give up. Yeah, never give up.
Hata kama joto linatuchapa, but
We unaona venye tuko sahi hapa hivi. Tumesweat mbaya mbaya.
we never give up. Yeah. Kwa hiyo mimi nafurahi sana bro. Najua hii ni kidogo tu, tumepiga dakika 1 2 3, lakini itagusa mtu mmoja.
Stories ziko mob, stories ziko mob.
Na itagusa watu. Unajua kuna mshikaji ako hapo nyumbani labda Kisayuni. Akikuona hivi anasema, mshikaji wangu yule, wagotee.
Na big up wanangu sana kutoka Kisauni, Shamba.
Wape majina, Gotea, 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 gotea hata 10, gotea hata 10.
Yani niko na watu kibao, vijana ni wengi. Yani nizagotia mwanangu mmoja anaitwa Mtukutu, nizagotea Rio, nizagotea Sefu, nagotia bradhangu Omi, au sio, nagotia bro Omi na Modi, wote hao ni mabradha zangu wakubwa.
Ngumi ni mbwekse.
Nagotea watu maskani, yani nagotea watu Sheba Lounge pale uko fulani nyuma. Nimetoka uko fulani. Yani uko fulani ni base fulani, ukifika Sheba Lounge Kisauni utapata watu ni peace.
Peace.
Peace and love.
Na sasa ni wakati wa election. No violence.
Lazima watu wakae peace and love.
Peace, peace iwe ni poa, si ndio?
Hakuna ukabila, hatutaki ukabila.
Tupige election clean, mtu atakayepita apite na maisha yaendelee.
Piga kura yako, nenda nyumbani, pumzika.
Nenda nyumbani kalale, kula ugali wako, lala, subiri na takokwa.
Jirani yako mgongee, muombe chumvi tena.
Safi safi.
Ukisahau kumwomba chumvi, kesho mtapigana asubuhi. Umeona?
Elena itakuwa poa.
Haitakuwa poa.
Si ndio? Kwa hiyo washikaji wa Kisayuni pale mmesalimiwa sana, na mkumbuke hii channel ni ya kuleta story kama hizi ili wasije wakawa wanasema mambo sio.
Msisahau kusubscribe. Yeah.
Sisi hata kama bado tuko chini bado tunakumbusha kwamba still we have lives to live on. Si ndio?
Never give up.
Never give up. Thank you and
Jara Safara.
msisahau.
Ngumi ni mbwekze.
Ngumi ni mbwekse.